Wewe. Kaa. Ndo nini vile? Ndo vipi? Mbona unanijazia umati wa Mtume Muhammad?
Sasa mimi wangu nimefanya nini?
Wewe uone ulichokifanya.
Wale wageni, wewe hujasikia msemo unaosema kwamba wageni siku zote ni baraka? Wale baraka wale.
Baraka da Prince labda. Wewe unaniletea mimi gang. Lile si gang lile. Unaniletea gang nyumbani. Mimi nalilisha nini gang lile?
Sasa mwenyewe wangu amenishtukiza, hajanipigia simu, mimi ningekupanga.
Kwako ushtukiwe wewe, shtukizi mpaka ung'ang'anie ushtukizwe. Wewe itakuwa umewapigia ndugu zako, hawezi kuja ghafla. Umewapigia, umewaleta.
Taratibu, watasikia tunawateta.
Ah, niache niseme, niache niseme. Unakuja na unaniongezea na watu hao, mimi nawalisha nini?
Umeona hizi riziki zetu hizi zilizofunga funga zitafunguka kupitia wale. Wewe kumbe hujui.
Mambo ya zamani hayo, wageni baraka zamani, mambo ya ukiona mwenzako ananyoa tia maji za kwako, mambo ya zamani. Sasa hivi watu wananyolea mashine, mke wangu, tushapita zama hizo. Hata hivi sio kila homa ni malaria. We vipi? We maisha yetu unayajua kabisa yalivyokuwa magumu. Kazi yangu mimi ya udalali, mbangaizaji, kwa sababu hiyo haijalazimishwa. Ndio maana kuna kipindi hapa tulipigwa biti, mtu hamna kumpa hela dalali.
Ah, mume wangu sikiliza nikwambie, tusiongee sana afu akajua tunawateta huko ndani. Wewe fanya mazingira ya kula wale hawajala.
Ona unachokiongea, ona. Mimi naongea kuhusu nini na wewe unaongea nini? Unanieleleza sana yani. Ai hapa wewe yani wewe hapa umenidhalilisha. Kwa sababu vitu kama hivi hapa mimi naenda kupata fedha, nionekane kipato changu sio. Yaani bora hata tulivyokuwa wenyewe wenyewe tukipata sawa, tukikosa sawa tunaelewana. Robo wenyewe tunakula wawili na fresh. Haya umeniletea, alafu kuna kile kidume kile kibaba pale, yule kakako mkubwa yule kipipa.
Yaani mimi nimeumia sana. Haiwezekani mama ampe soda Desa alafu sisi asitupe soda. Alikuwa anamaanisha nini?
Mimi sijaumia sana. Nafikiri labda ni Malaysia ambayo wenyewe mmekala mnakuwa hivyo hivyo amezoea. Kwa sababu mimi alivyoagiza soda mbili pale. Zimekuja mbili zile, nikategemea ile moya atampa bonge yule. Alafu ingine ile tutapewa sisi nusu nusu kubrush uwanja.
Subutu sio kwa mama, kwa mtoto wake atupe sisi. Mambo hayo ningefanya mimi Adela. Mbona angenigeukia?
Ya, mambo mengine bana kuyana ni shida kweli kweli. Ila itabu itapata wewe. Mimi ujue kuna kitu moja ambayo najivunia sasa hapa nimekulia Kongo, kule Kongo kuna kitu moja ambayo tumezoea. Kama unakuta shem tile hivi.
Bonge la mtu. Hapa nionyesha show. Kapige pale soda yake, kapige na soda mama yake kamnywea. Show kama ile. Alafu yule nilishamuona hata kwenye harusi kule. Alipiga sahani za mbwa hizo 8. Sahani za mbwa 8 hapo unajua unaongelea kisado nusu ndoo. Kapiga yule, afu ilikuwa ya pilau wa kuomba maji. Imagine pilau linavotia kiu kile kibaba akijaomba maji. Ndio umeniletea hapa.
Nisikilize mume wangu, yule asikupe shida. Umeona robo ya mamake anapompenda, atampa mwanae. Wewe unakuwa na shida gani?
Na yule aliyetoka Kongo, Kongo kuna vita kaa nini? Na vitani watu wanakula kaa nini? Kaja yule baba naye anatoka Bukavu, sijui kasema Goma huko.
Ah ah, we kumbe hujui yule bisho. Si unaona pale kakuonyesha mama chini chini, yule hali sana.
Bisho! Bisho! Hivi wewe unajua mtu anavyokuwa anakatika? Akikatika hapa kiuno kikiwa kinakatika kwamba utumbo unafanya kazi. Utumbo ukifanya kazi maanake kilichokuwa ndani ya tumbo kinalika. Kikiwa kinalika maanake tumbo linahitaji kitu kingine, hapo ndio anapokula sana sasa. Ah, hii mke wangu wewe.
Bwana naye mume wangu anayefanya hivyo.
Hapana. Sikiliza, sikiliza. Wewe. Mimi nitajikuna ambapo mkono unafika.
Sasa ushaanza.
Wema usizidi uwezo. Wema usizidi uwezo. Mimi najikuna unapofika mkono wangu. Mitano.
Ah ah.
Mitano tena.
Sasa mume wangu hii hela gani?
Asubuhi na usiku.
He, kwa hiyo 2500 2500.
Utajua mwenyewe una balance vipi.
Ah, mume wangu.
Wewe utajua mwenyewe, huo ndio uwezo wangu.
Ah, mume wangu bwana ni binafsi sana.
Nikisali usiku upite bila
Potelea mbali. Nilikuwepo.
Sasa ndo unaondoka.
kelele. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu.
Tosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, acha dunia ichukue.
Unamwagia tu maji ya povu pale. Povu la sabuni unamwagia pale, alafu unatafuta maganda ya ndizi unaweka kwa juu. Staili moja tu. Unateleza. Kwa hiyo mimi nakuwa upande wa shemeji.
Basi tuteleze wote.
Unaweza kuteleza wewe, utadondoka utapata vidonda.
Jamani.
Mimi nateleza kwa shemeji. Kuteleza kazi. Kuteleza muda mwingine ukateleza ukakutana. Kokote. Kokote. Nani? Shemeji.
Sasa utoka toke Kongo huyu ana matatizo. Kazi ipo hapa. Mambo yenyewe kuteleza sasa hivi.
Shemeji, shemeji. Shemeji, sasa unaondoka hivyo wakati nakuita mpaka pale kidogo tunataka tutete kidogo tu mimi niongee na wewe. Wajua shemeji, humu ndani kama tupo na makundi, mimi niko upande wako. Niko upande wako kuanzia saa hii mpaka muda yote. Kama anakupiga anipige na mimi. Wakikuteka tuteke wote. Lakini dunia yote hii hapa yani kama nataka kusema tena nachagua watu. Wewe hapo kama mfano unawaka moto ndani unamwasha mama. Kwa sababu katika dunia hii banaanja Mungu, Yesu. Alafu panakuja sasa wewe hapo. Yaani hata kama mama yenyewe namweka kushoto, niko upande wako. Mtu tatu. Tatu. Hizi pande tatu hizi, Mungu, Yesu pamoja na wewe. Mama yangu namweka kushoto, niko upande wako. Sasa umeona ndani venye mama amefanya. Mama amefanya amemtetea yule bonge yule, hataki sijui na goma goma tu ananuna nuna ovyo ovyo. Nachotaka niseme ni kitu moya. Yule bonge tayari ameshakunywa soda. Mimi bado sijanywa. Kwa sababu unaweza na mimi kidogo ukanitepeteshea hapo ukanipa vitu vyangu. Maji ya mende nikapiga mimi kidogo nikapata ma vibe. Nikapata hata tano hivi shida yenyewe hivi. Nakala bie.
We. Nenda ndani ukale.
Shemeji. Shemeji. Wajua humu ndani humu huenda mama anatumia ma technique yenyewe haya ya kusema kwa kidogo ananuna hivi, anamutetea bonge na kuambie. Bonge ashusha kidogo tu, akipandisha hivi nani yake tumbo yake yenyewe hivi mama anamtetea. Au wimbo huyo wa Vitalis Maembe yule anasema kubali keshi ugali ugali toto wa mbonde kaenda kaudi mnene. Mtoto wa mbonde yenyewe atakuwa huyu bonge.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke.
Dalali. Dalali Hasani.
Umenishtua. Nilifikiri nyangumi.
Wewe tena. Umeleta mpangaji ni?
Acha tu. Za sasa hivi.
Salama, habari za nyumbani?
Safi. Nimeshikika, nahitaji msaada wako.
Kwanza kwema.
Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo. Udugu hazina yetu. Asa mimi nisizunguke sana. Namba kwanza 10,000 hapo. Na shida 10,000 kwanza.
Wewe umeleta mpangaji mpaka nikupe?
Yani kwani una mtu mwingine hapa ndani ambaye anakuletea watu? Si ni mimi tu.
Sasa ni babaifu. Hiyo ndo shida yako. Dalali mwingine sina kweli. Ila ndo uje kuchukua hela bila kuleta mteja.
Hayo tutazungumza, namba kwanza ya 10,000 alafu ndio utanisikiliza mimi baadaye baada ya kunikabidhi hiyo hela.
Sawa. Mimi 10,000 nitakupa.
Sawa.
Ila
Sawa.
Kanikate. Ananikataje huyo? Mimi mtoto wa kiume afu anataka anikate.
Aya, hii hapa.
Ah, asante, asante sana. Umesikia? Kama ulivyosema tunakatana.
Ndio.
Kwa hiyo mpangaji nikimleta akilipa hela yangu ile ya mwezi ile, utakata hela yako.
Ndio nitaka kukuambia. Sio unakimbilia kuiweka mfukoni. Hiyo nakukata ndugu yangu. Ukileta mpangaji katika hela yako juu kwa juu.
Ah, nikata. Unanikata?
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga.
Kaka Disamo, mama, hasa nini mwana anaangalia pembeni?
Mimi nimeshamjua huyo. Umeshankwaza tayari, ugali hapendi.
Mama, mambo hayo lini? Kijijini si ndo chakula hichi?
He? We mamu, umeshasema kijijini. Kule kijijini, hapa mjini. Ukitaka kumfurahisha huyu kaka yako, mnunulie chipsi yai, mishikaki pembeni na juisi.
Mama, chipsi tena?
Mbone mama chipsi tena? Au hutaki kaka yako ale? Basi na mimi ugali wenu nitakuachieni. Haya, kuleni nyinyi.
Basi mama.
Unataka kumuua njaa kaka yako?
Oh, bonge mikazo zero kweli. We bonge, kuna jela.
Wewe kitu gani bwana? Kuingilia maneno yasiyokuhusu tu. Na kwa nini unanikalia nyuma? Kaa hapo mbele. Kudandiaga maneno tu yasiyomuhusu na yeye huyu.
Mama, basi wacha niende ndani nikachukue simu nimpigie mume wangu amletee hizo chips.
Haya, sawa. Sasa hivi eh? Haya. Kuleni. Utia na aibu kitu gani? Wewe, nishakwambia hapa ugenini. Una kinachopikwa wewe kula. Wewe mbona hivi? Eh? Kwani unamwonea donge kaka yako eh? Hizo chips yai. Tena mkono. Kuleni ugali.
Namaanisha hivi, hiyo pesa ina maana ukileta mteja itachukua hela yangu kabisa.
Ah, utairudisha hela yako.
Ehe.
Yaani kama umeniadhima.
Ndio maana yake.
Ah, no. Basi akili yangu iliwaza mbali kweli, nikawa nafikiria yani mimi tena na ungangaliu tena nikatwe. Eh?
Ila wewe au una vituko.
Basi sawa, haina shida. Haina shida, hiyo utairudisha. Maanake nikishamleta mpangaji hapa akilipa ile hela yangu ya mwezi ile utachukua 10,000 yako. Hilo limepita, hilo halina shaka. Ah, ila familia mke wangu.
Familia mkeo imefanyaje tena?
Hivi nimesema hivyo hapa eh?
Eh. Unashangaa kwani ina shida gani?
Hiyo haikuhusu.
Ila mimi na wewe ni kama ndugu ujue.
Eh, yeah, lakini haikuhusu. Eh, haikuhusu. Eh, basi sawa.
Basi haya.
Haya, nilikuwepo. Asante sana.
Sana.
Asante sana. Kiukweli umenisaidia sana.
Nashukuru.
Eh, nilikuwa hata sijui naanzia wapi.
No,
Eh, banu wasakana.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu.
Namwonea huruma sana mume wangu. Hivi ataweza kulihimili hili? Unaweza ukajikuta unaachika katika ndoa yako, lakini wale ndugu zangu na mama ametaka nifanye hivyo. Ngoja nimpigie mume wangu.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu.
Eh. Ehe.
Halo mume wangu, nimepika chakula ugali na dagaa, lakini kaka Disamo ugali hali. Kwa hiyo mama amesema kwamba tumnunulie chips mayai, mishkaki pamoja na juisi.
Hata kwani ugali una shida gani ugali?